Kwa kweli sina mengi ya kuzungumza isipokuwa ni kuzungumza kidogo tu kuhusu ashki ambayo iliniingia mpaka nitafute historia ya Sheikh Hassan bin Ameir. Kwanza ni mwaka 78. Mwaka huo nipo chuo cha Kiislamu pale Mazizini nasoma ualimu. Kwa bahati mwaka 79 ulivyokuja ikatangazwa pale kwamba kuna siku moja hakuna masomo kwa sababu kuna shekhe mmoja mkubwa sana amefariki katika Zanzibar hapa. Kwa masomo pale chuoni akasita kabisa, ikawa hapana. Na nikaambiwa kwamba huyo shekhe atazikwa Makunduchi. Na mimi Makunduchi vile vile. Sasa na mimi nikaenda, lakini kusema kweli maziko yale yamehudhuriwa na watu wengi sana ambao sikuwahi kupata kuwaona kabla katika maziko. Yaani watu wengi kweli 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 kabisa. Nikasema huyu mtu ni nani kwani huyu? Mpaka watu waje namna kama tena anatoka Makunduchi. Ndio nikaanza kufanya utafiti mdogo mdogo kidogo kujua kwamba ni shekhe gani huyu. Kwa bahati pale chuoni ilikuwa tuna mwalimu mmoja akaitwa Mwalimu Salmini Hafidh Ameir. Mwalimu Salmini kumbe ni baba yake yule, ni ami yake. Kwa hivyo nikaanza kwake yeye kumuuliza uliza, akanielekeza. Lakini katika yale maziko kuna wageni pale chuo cha Kiislamu palikuwa pana wageni wengi kutoka nje, kutoka Misri, kutoka Sudani, walimu wetu walikuwa. Kila mmoja alikuwa anamjua na kila mmoja alihudhuria. Hata mmoja hapana ambaye kakosa. Wageni kwa wenyeji. Kuuliza uliza, kumbe Sheikh Hassan bin Ameir pia alifika Azhar Sharif. Chuo kikuu cha Azhar alifika. Kwa hivyo kuna saini yake pale, kuna jina lake pale. Kwa hivyo ni kumbe ni mtu maarufu sana ambaye katoka katika maeneo ya shamba pia vile vile. Jambo jingine ambalo nilipoanza kukua kusoma soma zaidi kidogo, nikakuta kwamba nikasoma kitabu cha Sheikh Abdul Saleh Farsi kinazungumzia wanachuoni, wanazuoni wa Afrika Mashariki. Lakini kwa bahati wengi waliotajwa walikuwa ni wanachuoni ambao aghalabu yao walikuwa mjini Unguja tu na baadhi ya miji ya Pemba basi. Mashamba wachache tu. Sheikh Hassan bin Ameir alipewa kama robo ukurasa tu, kwamba pia kulikuwa na shekhe mmoja alikuwa kadhi, alikuwa hivi, yani sehemu ndogo tu. Lakini kwa nini watu wengi kama vile wamkusanyikia wakati alikuwa ni mtu wa kawaida? Kwa hivyo hiyo ikawa ni kitu ambacho cha mwanzo kinifanya kwamba lazima huyu shekhe nimtafute kwamba ni nani, kwamba shekhe katoka shamba halafu awe namna kama hii. Jengine hasa katika mwaka 2003 ukafanyika mkutano hapa Zanzibar Forodhani kule, unazungumzia habari unaitwa Global World of Swahili, Global World of Swahili. Mimi nikawa nishapata kidogo historia ya shekhe kidogo, nikaenda pale nikaitoa pia pale mpaka wazungu pia wakaja juu kwamba kuna mtu kama huyu Zanzibar hapa. Lakini mwaka wa 2003 nikapata nafasi ya kwenda Uganda, Kampala. Kulikuwa na mkutano unaozungumzia ustaarabu wa Kiislamu Afrika Mashariki. Kwa mara ya mwanzo nikamkuta Sheikh Mohamed pale, Mohamed Said, tukakutana pale. Wakaniuliza, wewe unazungumzia nini? Nikamwambia nazungumzia Sheikh Hassan bin Ameir, historia yake. Mabwana wakashtuka, wakaja juu sana. Vipi, hebu tupe kidogo tuka na kikao cha faragha kuwapa kile ambacho mimi ninacho kuhusu Sheikh. Kumbe nao pia wana maudhui ya Sheikh vile vile, lakini kwa upande wa bara ambako pia akafanya mambo makubwa kama alifanya hapa au pengine zaidi ya alifanya hapa. Sasa ikawa hapa anatakiwa anatafutwa na kule pia anatafutwa, tukashare knowledge, maalumati yale kwamba ya Sheikh, kwamba jina lake ile halisia wake uweze kupatikana. Kwa hivyo nikapata nafasi nyingine kuhusu Sheikh Hassan bin Ameir kupeleka makala yake katika encyclopedia la dunia, la history ya dunia. Encyclopedia ndo maana yake mle ambapo history inakuwa inabakia, maana yake ndo inaitwa katika Leiden. Tukapeleka pale maisha yake, historia yake, mambo yake yote kwa ujumla. Kwa hivyo nikafanya utafiti hapa Zanzibar kwa wazee waliokuwepo, lakini pia nikasoma vitabu vyake vinafika 8 ambavyo ametunga kwa lugha ya Kiarabu, enzi hizo mshamba, halafu kwa Kiarabu ilikuwaje huyo mtu. Lakini pia kusoma kwake pia ukikuangalia pia kulikuwa kunaonesha kwamba si hali ya kawaida. Amesoma kwao Makunduchi, katoka akaja Dunga Kiangale, katoka akaenda Upenja, katoka baadaye akaja mjini Ukutani, akaenda Ukutani pale akasoma.
Makunduchi katoka na mwenzake akiitwa Mzee Kitovu, Mzee Mwenye Kitovu jina lake kitwa. Sasa kule ukutani ilikuwa kutwa mnakula mlo mmoja tu. Sheikh Hassan akabakia, lakini Sheikh Kitovu kashindwa. Si kama yeye manake alikuwa dhaifu, lakini hali ya kusoma ilikuwa ni ngumu kidogo, na kwamba mlo mmoja tu kwa siku. Kwa hivyo yule mwenzake akarudi akabakia akasoma, akaendelea kusoma mpaka akafika maeneo mbalimbali. Akafundisha, akawa na jumuiya zake Afrika Mashariki hapa, jumuiya yake hasa enzi hizo. Lakini pia akafanya kazi kwenye serikali, alifanya kazi katika ofisi ya mudiri wa Chwaka, ni kama mkuu wa wilaya sijui Chwaka kule. Hasa kule shekhe, kwa mujibu wa maandiko ambayo nimeona, ndiko ambako kapata fikra kwamba aondoke ZANZIBAR kuhamia japo Tanganyika kule bara. Kwa nini? Kwa sababu ZANZIBAR ndiko kuna mashehe wengi sana sana mjini. Yule mudiri akamwambia, bwana, mimi nakushauri kwamba bora kwa elimu uliyokuwa nayo, bora uondoke uende bara ambako wanahitaji zaidi, Tanganyika wanahitaji zaidi elimu hii ambayo ulikuwa nayo. Akaenda Tanganyika, akaacha jumuiya ya Uislamu Tanganyika, jumuiya ya Afrika Mashariki ya Waislamu, lakini pia akafika mpaka Burundi na Rwanda. Kule Burundi na Rwanda akasilimisha watu milioni 10. Sasa hapa yule ambaye nilikuwa namhoji nikamuuliza milioni 10 au 10,000? Akanambia milioni 10, na ikawa ndio sababu ya kufukuzwa Rwanda, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaingia katika dini kwa sababu ya dawa yake. Dawa ambayo ni dawa ulinganii bila nguvu, bila fujo. Ule murua wake tu na ile tabia zake tu alizokuwa nazo, na ukimwona tu mwenyewe unavutia kwamba huyu mtu kwa kweli ni mtu alim, ni mtu taki mcha Mungu. Kwa hivyo akafanya mambo yote hayo. Kwa maana hiyo ni kwamba kila nyanja yupo. Unaweza Sheikh Hassan bin Ameir ukamsoma katika upande wa kutafuta ilmu, katika upande wa maarifa, katika upande wa kuchanganya baina ya elimu za kileo na elimu za zamani, lakini pia kulikuwa na elimu za utungaji vitabu, Lakini pia enzi hizo ambapo watu walikuwa wanakataa kuwapeleka skuli watoto wao, yeye wanawe kapeleka skuli akasoma. Tuwe na fahari kwamba ZANZIBAR tuna maulama wakubwa, na sio mjini tu, mpaka mashamba pia. Na sisi pia kuna uwezekano huo wa kuhuisha mambo yao ikiwa tutajifunga na elimu zao na tutafata tabia zao. Mimi baada ya sifichi, baada ya kusoma Sheikh Hassan bin Ameir, baada ya kumsoma yeye, kwa kweli mambo yangu mengi yakafunguka. Mambo yangu mengi sana yalifunguka. Elimu ikawa ndio inaendelea. Kulikuwa na kitu zaidi ya haya ambayo tunayaona kwa Sheikh Hassan bin Ameir, haya ya kawaida, kulikuwa na mengine beyond, juu ya haya ya kawaida. Kwa hivyo nadhani hata nyinyi vijana nashauri kwamba pana vitabu vyake hapa tumejaribu kuweka kidogo katika historia yake fupi, lakini mengi tumeyataja, kasoma wapi, kakulia wapi, yani historia nzima ipo hapa. Kwa hivyo kwa baadaye ambaye atahitaji bila shaka anaweza kapata, lakini itabidi achangie kidogo japo katika japo ule utungaji tu kidogo.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTv Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation ZANZIBAR. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.